Na wafanyabiashara kutoka mji wa Ruai, kaunti ya Narok, wameandamana kulalamikia ubomozi wa masoko kwenye barabara ya Ruai, wakisema kuwa barabara hiyo hubomolewa kila mwaka na ahadi kuwa itajengwa na mamlaka ya KENHA. Wanabiashara hawa wamesema aliyekuwa gavana Mike Sonko aliwaahidi kuwajengea soko lenye thamani ya shilingi milioni 8.
Mimi ni mfanyi kazi wa hapa Ruai. Hii nauza hoho. Unaona rosemary? Mnaona nyanya? Mnaona? Mimi ni muuzaji wa hizi vitu. Sasa ninaambiwa ati KeNHA. KeNHA basi ni serikali. Hatukatai KeNHA ni serikali na wanataka kufanya kazi yao. Hii ni mara ya tano ya sita kutaka kutubomolea. Tunataka hivi, swali ni wanataka kubomoa, si ndio? Si wanataka kubomoa? Na already wamebomoa. Tunataka kujua tukibomolewa tunaelekezwa wapi? Hivyo ndio swali yetu. Swali yetu hatukatai kutoka hapa. Hatutakai kutoka hapa. Swali ni tukitoka hapa tunapelekezwa wapi?
Kwa sababu hatuna mtu wa kututetea. Sisi ndio ni kama tunajitetea, tunajichagulia chairman, tunajichagulia nini? Watu wa organize ndio tuweze kupanga hii maneno. Kama hiyo soko tunaambiwa kuna soko. Kama kuna mtu amekula, hao wanafaa kufuata Karish na Karauri. Wafuate hawa watu warudishe hiyo soko. Lakini sasa hatuwezi kaa, hatuwezi vumilia kukaa hivi. Ni kwa sababu hawa watu wataenda wapi? Na ni watu wako na familia, wamelelea wengine hapa. Hiyo haiwezekani. Kama wameshindwa na kazi, watuambie wameshindwa na kazi, tuweke wengine.
Niko na avocado gunia 10. Niko na mboga ya kienyeji gunia 5. Niko na wimbi gunia 5. Ninaenda kuuzia nani kwa store ya nani? President ya kikampeni alisema na Sakaja na Karish na hata Karauri, soko iko Vikimeli. Ile ni mchezo wanatufanyia kule bypass. Kama ni soko ya yetu iko hapa, wananchi wako na nguvu, watuambie tupomoe kama wameshindwa kupomoa. Na tujengewe soko once and for all.
Those vendors have suffered a lot for 4 demolitions. This one impending one being the 5th demolition. I'm asking, what is the plight of those vendors? They have suffered a lot. They were given a short notice to demolish their stores. Why KeNHA should not give them ample time for them to find us an alternative place to do their business?
Ni hisia za wakazi ambao bila shaka wamepata ugumu baada ya soko lao kubomolewa. Tusonga.